Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Serikali ya William Samoei Ruto hatimaye imevunja kimya kuhusiana na kukamatwa kwa Rigathi Gachagua endapo alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye maandamano ambayo yalifanyika hapa nchini Kenya, maandamano ya vijana wa Gen Z ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Akizungumza siku ya leo, mkubwa wa DCI Amin Mohamed amezungumziana na hatua ambayo itachukuliwa dhidi ya Rigathi Gachagua endapo atapatikana alihusika kupanga ama kuhusika kwenye hayo maandamano ya vijana wa Gen Z ya tarehe 25. Watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video ya Amin Mohamed ama mkubwa wa DCI hapa nchini Kenya akizungumzia kuhusiana na kukamatwa kwa Rigathi Gachagua, kuna breaking news watazamaji wangu ambazo tunazipata kutoka kule jijini Nairobi, Kenyatta National Hospital, ambapo Boniface Mwangi Kariuki alikuwa amelazwa. Huyu ni mchuuzi ambaye alipigwa risasi kule jijini Nairobi CBD na afisa wa polisi wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana wakidai haki kwa kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea kule Central Police Station jijini Nairobi. Baada ya kuugua kwa zaidi ya wiki moja, hatimaye ni habari za kuhuzunisha kwa familia ya Boniface Mwangi, kwa sababu habari ambazo tunazipata kutoka kwa spokesperson wa familia ya Boniface Mwangi ni kwamba Boniface tayari ameiaga dunia na hayupo na sisi tena. Ni habari ambazo tunazipata kutoka kule hospitalini. Boniface Mwangi Kariuki, hawker shot at close range 2 weeks ago during demonstration in Nairobi, is dead. Family spokesperson Emily Wanjira says he passed on at around 315 p.m. today. Hizo ndio habari ambazo watazamaji wangu ningependa kufahamisha kabla tujaendelea na hizi habari za kukamatwa kwa Rigathi Gachagua. Na watazamaji wangu, msahau ya kwamba Rigathi Gachagua siku ya leo yeye anaendelea na ziara zake za kisiasa kule Narok County, na pia kuna huu ujumbe ambao ameweza kuzungumzia kuhusiana na mipango ambayo imekuwa ikitaka kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza ili yeye aweze kutiwa mbaroni. Lakini kwanza hebu sikiza ujumbe mfupi kutoka kwa mkubwa wa DCI Amin Mohamed akizungumza siku ya leo kule jijini Nairobi, ambapo amezungumzia kuhusiana na hayo maandamano ya vijana wa Gen Z na pia vile vile kukamatwa kwa Rigathi Gachagua ama kutiwa mbaroni kwa Rigathi Gachagua endapo atapatikana alihusika kwa njia moja ama nyingine kupanga yale maandamano ya vijana wa Gen Z ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Investigations. As regards Rigathi Gachagua, it is not true that we have summoned Rigathi Gachagua. But I would like to point out very, very clearly that Rigathi Gachagua does not enjoy any immunity against prosecution. He is subject to the laws of the land. If in our investigations he is found to have been involved in any criminal activity, perpetrated any criminal activity, aided or abetted any criminal activity, then appropriate action will be taken against Rigathi Gachagua. Thank you. Asanteni sana. Maybe a last question?
Mwizi wa mashamba. Mimi sikuwa namjua. Mimi sikuwa namjua. Nilikuwa nafikiria ameokoka. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Sasa nimekuja na yeye viongozi, tusaidiane kufukuza Kasongo. Tusaidiane. Tusaidiane. Muko tayari? Muko tayari? Mnajua chama ya Riggy G inaitwaje?
Inaitwaje? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP! DCP! Sasa watu wangu nataka tusikizane, si ndio? Mimi naona hatari hapa Narok, si ndio? Naona hatari hapa Narok, si ndio? Tukianzia hapa Narok, huyu Kasongo asipofukuzwa ataiba mashamba yenu yote. Kweli ama uongo? Pale Holding Ground, pahali ilikuwa ya kuweka ng'ombe ya Masai, eka 100,000 Kasongo amechukua. Ni mwizi si mwizi? Pale Mau Forest ametoa title deed, lakini hatujui ni eka ngapi. Tumepata habari amekata hiyo shamba nusu, nusu ya Mau amechukua, ingine anatuletea. Wewe Kasongo, tunakuambia hiyo title deed ya Mau Forest ulete hapa Wamasai waione. Tumekubaliana? Shamba ya sheep and goats Kasongo amechukua, si ndio?
Whereas one is currently hospitalized and is in a very, very critical situation. This incident, while not directly linked to the events of June 25th, reflects the ongoing momentum of violence against police stations in the country, a trend that continues to threaten law and order and as well jeopardize our nation's peace and security. Fellow Kenyans, we must not allow our nation to spiral into anarchy and chaos. The police will not remain passive while lawlessness threatens our collective peace and our collective security.
Na watazamaji, kumekuwa na njama kutoka kitambo serikali ya William Samoei Ruto ikitaka kumkamata Rigathi Gachagua, lakini ni kama William Samoei Ruto huwa anaogopa madhara ya kumkamata Rigathi Gachagua kwa sababu Rigathi Gachagua sio kiongozi wa kuchezewa hivi hivi na sio kiongozi ambaye anaweza kukamatwa kwa urahisi. Watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea kwamba Rigathi Gachagua tukiamka siku ya leo tupate ya kwamba yupo kizuizini ama amekamatwa, wananchi huenda wakaamua kujitosa kwenye maandamano, na ujue maandamano ya kutaka kiongozi mkubwa kama Rigathi Gachagua aweze kuachiliwa ni maandamano ambayo yanaweza kushuhudiwa nchi mzima. Na ili kujiepusha na mambo kama haya, ndio unaona serikali ya William Samoei Ruto na hata William Samoei Ruto mwenyewe hataki kuzungumzia kuhusiana na kumkamata Rigathi Gachagua. Kama kuna kiongozi ambaye anampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu ni huyu Rigathi Gachagua. Yaani Rigathi Gachagua ni kama amekuwa untouchable. Kumgusa hivi ni kama unaitisha tena vijana wa Gen Z warudi tena kwenye maandamano. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu. Je, unaona kulingana na haya matamshi ya mkubwa wa DCI Amin Mohamed, unaona itakuwa ni rahisi kwa Rigathi Gachagua kukamatwa na kupelekwa kizuizini ili aweze kujibu mashtaka kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z ya tarehe 25? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla hujatamatisha na kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.